Na liwe baraka kwenye maisha yako. Sijui kama unafahamu, kuna sababu nyingi ambazo Mungu anazitaka kwenye maisha yako wewe uinuke ili wengine pia waweze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio, unapochelewa kuinuka umewachelewesha na wengine. Wapo watu ambao hawatanyanyuka kabisa mpaka wewe uwe umenyanyuka. Kwa kuna watu wanasubiri wewe uinuke ili na wao wainuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinuka kwako kunaweza ndio kuinuka kukawa ndio kuinuka kwa maisha ya wengine. Na shetani akitambua hivyo anapambana na wewe usifike kwenye hatima ili wengine nao wasifike kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Jumapili ya leo Mungu amenisisitiza kwa habari ya wewe kuinuka. Ukae na unisikilize kwa makini ili kwamba neno langu nitakapokuwa naliachilia kwenye madhabahu hapa ni neno la Mungu hilo, likufanye wewe kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wangu unasema jitie nguvu, uamke, ujikung'ute mavumbi, uondoke. Jitie nguvu, uamke, ujikung'ute mavumbi na uondoke. Kama nilivyokuambia kwamba wapo watu hawawezi kufika kwenye hatima zao mpaka wewe uwe umenyanyuka. Kwa wapo watu wanakusubiri wewe unyanyuke kwanza ili na wao wanyanyuke. Sasa wewe unayesubiriwa unaweza kuwa umechoshwa, unaweza kuwa umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hali ya ugumu uliopitia, kwa sababu ya namna ambavyo umejaribu mara nyingi na umekwama, umeamua kulala chini, umeamua kubaki hapo hapo. Sasa nakuletea ujumbe kwamba unatakiwa kuamka na ujitie nguvu na ujikung'ute mavumbi na uanze kuondoka kuelekea kwenye safari yako. Utakapoondoka na kufanikiwa, nyuma yako kuna watu wanafanikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha tunaishi, kuna wakati kuna mambo ambayo unakuwa unayatarajia kwenye maisha, alafu nashangaa kila ukikaribia kuyapata yale uliyoyatarajia, kuna vitu vinatokea vinasababisha ni kama kwamba unarudi nyuma tena au unaanguka chini tena, ambayo inakupelekea kuvunjika moyo na kukata tamaa kwenye hayo mambo ulikuwa unayatarajia, na unaamua kulala chini na unaamua kubaki hapo hapo. Nina ujumbe kwa ajili yako. Mungu anataka uamke tena, na Mungu anataka ujitie nguvu, na Mungu anataka ujikung'ute mavumbi yako uanze safari ya kuelekea mbele. Biblia inasema usifurahi adui, nitakapoanguka nitasimama tena. Kusimama tena nategemea na jinsi ambavyo unaweza kujitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, fungua Biblia yako kitabu cha Samueli wa kwanza. Acha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia ule mstari wa kwanza nasoma. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi na kuichoma moto, nao wamewachukua mateka Wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, wanaume kwa wanawake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli wa Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa sababu hao watu wote walisononeka kila mtu kwa ajili ya mkewe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Daudi anajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Ndio nataka leo ujitie nguvu. Nataka leo uamke. Nataka leo ujikung'ute mavumbi, alafu uendelee na safari. Kwa sababu kuna watu wanakuhitaji. Wewe huwajui, lakini kuna watu utakapofanikiwa ni namna pekee ambayo na wao wanafanikiwa. Kuna watu utakapoinuliwa, watu hao nao watapata ufueni ya kuinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Daudi na watu wake. Hebu sema Daudi na watu wake. Huyu ni Daudi na watu wake. Wanafika kwenye mji wa kwao, wanakuta mji umechoma moto. Ni Daudi na watu wake. Mji umechoma moto. Daudi akiwa na watu wake wanafika kwenye ule mji, wanakuta wake zao hawapo, wamechukuliwa mateka. Na wake wa Daudi wawili na wao wamechukuliwa mateka. Biblia inasema wakakaa, wakaanza kulia, wakalia sana, wakalia sana. Biblia inasema hata wakaishiwa, wakawa hawana nguvu ya kulia tena. Umewahi lia mpaka nguvu za kulia zimeisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakalia mpaka wakawa hawana nguvu za kulia tena. Sasa nguvu zikiwa zimeisha, wamekaa chini, mawazo yanawajia waokote mawe wampige Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wote wamepoteza wake, ni wote wamechomewa nyumba, lakini wale watu wa Daudi wakawaza kuokota mawe wampige Daudi. Maandiko yanasema ndipo Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu maana yake ni kiwango cha kuanza kupiga hatua nyingine mpya. Sio kuwaza matatizo yaliyopo, ni kuwaza namna gani unatoka kwenye haya matatizo. Sio kuwaza kukaa pale pale chini, ni kuwaza namna gani unatoka hapo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akajitia nguvu. Ukumbuke waliokuwa wanataka kumpiga mawe ni watu wake. Wanasema, kwa nini wake zetu wamechukuliwa? Kwa nini miji yetu imechukuliwa? Jibu ilikuwa ni kwamba Daudi aseme kwamba hata mimi wa kwangu wamechukuliwa, hata mimi nyumba yangu imechomwa moto, imekuwaje mnipige mimi mawe? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake imani za hawa watu zilikuwa ndani ya Daudi kwamba kama sisi tunalia na Daudi analia, nini kitapatikana? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wanasubiri wakati wao wanalia, Daudi asilie. Wakati wao wanaomboleza, Daudi asiomboleze. Daudi awe sehemu ya majibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu, kuna watu wanasubiri wewe uinuke. Wanapoona wewe unalia, unawavunja moyo.
Na Daudi amekaa chini. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama wote wamekaa chini, hakuna wa kumuinua mwingine. Ndio maana wakabadilisha mawazo, tuokote mawe tumpige. Wakati wanawaza kumpiga Daudi, ndio anawaza kujitia nguvu. Kumbe kulia sio majibu. Kumbe kubaki hapa chini sio majibu. Kumbe kulalamika sio majibu. Wacha nijitie nguvu katika Bwana. Akamwambia, niletee naivera, nataka nimuulize Mungu. Niache kulia, nimuulize Mungu, kwa nini matatizo yametupata tukiwa tunakutumikia wewe? Tulikokwenda tulikwenda tukutumikia wewe, imekuwaje matatizo yatupata tukiwa tunakutumikia wewe? Wakamletea naivera Daudi, akaingia nyumbani mwa Bwana, akamwambia Bwana, naomba unipe jibu. Je, watu waliochukua wake zetu, watu waliochukua mali zetu, tukiamua kuwafuata tutawapata? Mungu akasema hakika utawapata na utarudisha vyote. Ni baada ya Daudi kujitia nguvu. Je, umechoka? Je, umekata tamaa? Kuna watu wana imani na wewe, wana imani na wewe. Ukifanikiwa unaweza kuwa msaada kwenye hiyo familia. Usijikatie tamaa. Wako watu wanakutegemea, kama ukipenya wanaamini utafungua milango na wao wapenye. Na kutamkia leo, usikae chini, amka, kung'uta mavumbi, uanze safari ya kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema Daudi akawahamasisha watu, jamani, twendeni tukachukue wake zetu, maana kwa hakika tutawapata wale watu. Wakaanza safari. Unaona, waliokuwa wanataka kumpiga mawe wanagundua Daudi ana kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha hayo hayo ulionayo, kuna vitu Mungu anaweza kuwa amekukusudia, na kwa vitu ambavyo Mungu amekusudia kunakuwa na vita kali kufikia hatima ya wewe. Shetani anapambana na wewe, anajua wewe ukipata wazazi wako watakula vizuri, wewe ukipata ndugu zako utawainua, wewe ukipata kuna wengine utawasomesha. Kuna wakati unapigwa vita, usikae kwenye ndoa, kwa sababu ndoa yako inaweza kuinua wengine kabisa kabisa. Wao watakapoingia ukafungua mlango kwenye ndoa, kuna watu wanaanza kuinuka kupitia ndoa hiyo. Sasa shetani anapoona haya, unaanza kupigwa vita kwenye hilo jambo. Niko hapa na kuombea Jumapili ya leo katika jina la Yesu Kristo, kwenye zile ndoto Mungu amezikusudia kwenye maisha yako na zikatimie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jikung'ute mavumbi yako, safari iendelee. Pengine umekaa hapo hapo chini, unawaza yaliyo chini, unawaza yaliyo ya jana, unawaza shida na matatizo ya jana. Nataka nikwambie safari bado ipo. Unaweza kunyanyuka tena, unaweza kusimama tena, unaweza kuendelea tena, unaweza kuimarika tena. Simama, maana kuna wengine wanakutegemea wewe, unyanyuke wewe kwanza na wao wapate mlango wa kupita. Usipopita wewe, ni wengi wamezuiliwa. Na mimi nakufungua wewe kama msaada wa wengine, na mimi nakuombea wewe kama msaada wa wengine, na mimi ninakutamkia wewe kama baraka kwa wengine, nakutamkia wewe kama lango kwa wengine, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.